يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فائدة هذا الصباح كلام من إمام جليل من أئمة الحديث والفقه، وهو عبد الله ابن المبارك الحنظلي المروزي رحمه الله رحمة واسعة. يقول عبد الله بن المبارك رحمه الله: كان يشكو عن حال ذلك الزمان. Alafu ukiangalia kutoka zama zao za tabaul atba' mpaka saa hii, yani qurun madha qurun, لكن في ذلك الزمان سمع عبد الله بن المبارك رحمه الله: ما أعياني شيء، ما أعياني شيء كما أعياني أني لا أجد أخا في الله، لا أجد أخا في الله. بس هذا الكلام يعني عجيب جدا ومخيف الحقيقة. Manake ikiwa wao wametokana tu na karne za atba' tabi'in karibu na qurun المفضلة الثلاثة، ومع ذلك aona haya maneno, shtakia hali ya hadha zaman, asema ma a'yani shay'un, hakuna kitu kimenichokesha kutafuta. Yani ametafuta akatafuta akatafuta, yani mpaka ahisi uchovu, hapati. Yani ulimwenguni huwa yatab bikathir min al-umur. Sasa mwenye kumsikia anatarajia pengine amechoshwa kutafuta pengine chochote, وهو كان يعني كان غنيا تاجرا، كل عام أو كل سنة يحج مع وفد تحت نفقته، إلى وفد نفاته سفر حج yote كلهم أعطاهم، wote na wahijishe كل سنة كل سنة، وكان تاجرا غنيا رحمه الله. Sasa ukimsikia mtu kama huyo kusema hivyo anachoshwa kutafuta kitu, utashtuka, tafuta nini? Yani kitu gani imemchosha? Si ulimwengu? Ulimwengu fataha Allah la fi mushkila. ايش اللي أعياه؟ Kitu gani alladhi a'yah bahtha wa at'aba kutafuta? Qala ma a'yani shay kama a'yani anni la ajidu akhan fillah, la ajidu akhan fillah. Al-ukhuwa yani kathira fi dunya, undugu uko mwingi kwa kila aina. Kila mtu atakuwa ndugu yako kulingana na maslaha yake na hali yake. Lakini annaka tajid akhan fillah, qala hadha al-amr a'yani kathiran, nimechoka kutafuta. Fadalla ala anna hadha al-amr qalla wa nadur fi zamanihim. Fi zamanihim ni jambo nadra, qalil kupata. Na hii inaonyesha nini? Dhaifu al-iman wa dhaifu ad-diyana wa tul al-amal wa hubb ad-dunya.
Wa hasadun fil qulub wa ghairi dhalika katika amrad alqulub. Hii ndio inadodoresha au inarudisha nyuma undugu kwenye iman. Al-ukhuwa fillah aziz ikhwan, aziz jiddan. Al-ukhuwa fillah aziz jiddan wa nadir, na ndio maana imewekewa ajr adhim jiddan. Ja'ala Allahu المتآخين فيه أو المتحابين فيه في ظل عرشه يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله. وينادي الله سبحانه وتعالى كما في صحيح مسلم: أين المتحابين في جلالي، أين المتحابين في جلالي. هذه منزلة عظيمة جدا، lakini pia si mchezo, si mchezo kupata na si rahisi. الآن الرجل قد يجد إخوة كثيرة، لكن إذا حصل أمر ambao فيه امتحان واحتكاك تبين له kwamba huu haukuwa ndugu wa kweli, huu alikuwa karibu na mimi maslaha. إذا انتهت المصلحة انتهى الأخوة. هذا من أفعال المنافقين، ما هو من المسلمين، ما من أفعال المسلمين. فالإنسان إذا كان مع أحد كان معه في الله ولله ولأجل الله. نهي معناه nini؟ أنه يوالي فيه ويعادي فيه، يعني في الله. لذلك عمر رضي الله عنه كان يقول، وpia kizungumzia maneno قريب من هذا رضي الله عنه، كان يقول: من وجد ودا من أخيه فليتمسك به. أنا هكون قليل جدا، فمن وجد من أخيه ودا فليتمسك، asiachane naye, amshike sasa, maana hakuna utafutwa. Sheikh Ibn Mubarak ayani nimetafuta mpaka nachoka kumpata, ma ajid. Kwa hivyo yeye alikuwa tajir ghani, alikuwa ni mkwasi, Allah alimfungulia mali, akaona watu wengi wamemkurubia, lakini atafuta akhan fillah ma wajad, kile yaktarib minhu au maslaha yakhudhu, maslaha yake achukua naenda, maslaha yake achukua naenda. فإذا حصل أنك تريد من يعينك في الله وفي الدين وفي العبادة، سبحان الله، ukipata shukuru, utasaidika na mambo mengine. Sasa tutakuwa na wewe. Sisi leo hali yetu ndio sikitisha kabisa, ndugu wetu umebakia mahali pamoja tu, na tena pia paelekea kuzama. Wapi? Kwenye matanga. Matanga peke yake ndio naweza kusafiri mimi kilomita kadhaa nenda matangani. Hiyo ndio iliyobakia. Sallallahu alaihi wasallam. Baada dhalik, yani watu utawajua wakifiwa, kumbe huyu na huyu mahusiana, haula ikhwa. Na pengine ile hali waweza kusema amekuja pia lillah, kukupa azaa, kukunasih fillah. Pengine tu amekuja talawuman, kukimbia tu lawama alashan nimeonekana kwenye mazishi ya fulani. La ilaha illa Allah. Wallah hadha khatir jiddan. Ikiwa hali yetu tafikia hapa, hii ni jambo la hatari, lazima tunasihiane sana sana, kwa sababu saa hii hili jambo kada an yarhal, khalas lenda zake. تجد الاثنين يتقاتلون وهم إخوة في النسب، هن حتى الدنيوي يعني إخوة في النسب هم كذلك. فالأخوة في الدين يعني من باب أولى، من باب أولى أنهم تنافحون فيه ويتقاتلون فيه والعياذ بالله. أما kupigania mtu kwenda kutafuta undugu na mwenzake lillah wa liajli llah imekuwa chache sana. Na ukimpata mtu kama huyo usimpoteze. Kwa nini? Lianna al-akh fillah yansahak, idha akhtat yansahak wa ya'khudh biyadik. Hii ndio sifa ya mtu akikupenda lillah. Wa idha zalalt nabbahak, wa idha ghafulta anillah dhakkaraka billah. Hao ndo ndugu, hata kama huna damu na yeye, hata kama huna damu na yeye. Lakini mtu ambaye kwamba idha akhtat nasahak Wa idha ghafult dhakkarak. Wa idha sara indaka aib satarak. Wapi nauliza wapi ndugu kama hawa? Nimeni pakuraibu nikufichua. Na nikikuona mahali pa matatizo nisikie na raha, furaha, sasa mpatikana. Wacha tumuone atakwenda wapi. La ilaha illa Allah. Hizi ni roho za ajabu. Ajibu Allah. Hii ni alama kuonesha hakuna undugu lillah. Wallah, wallah. Lakini almu'min مع المؤمن كالبنيان، شو قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ كالبنيان. وقال في حديث الآخر إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد. تفكيري yeye na ni mwenzake اللي أصاب شيء، وتفكيري yeye anavyohuzunika na anavyosikia. يحزن لحزنه ويفرح لفرحه. هذا الأخوة اللي tumeukosa. Undo ndugu sasa tuukosa waenda zake. Allah Allah fi hadha. Nasahi hali iliyo ni hatari wallahi, hatari. Ukiangalia كيف تعامل المسلم مع المسلم يعني تسكتك والله. فالله الله basi ingaa tupande kwa watoto wadogo, watoto wetu tupande ile mbegu ya ukhuwa fihim. Sasa sisi wazazi tukifanya hivi, كيف متى au madha yafalu al-atfal idha kaburu, wakaona wazazi wao pigana tu, pigana tu, upigana tu, wakishambuliana, wakifanya na kufanyana. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo tumepoteza mali turathi kubwa aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-ukhuwa fillah. Na huu ukhuwa subhanallah alivyotaja Allah, huu ukhuwa katika fadhila zake hauishi fi dunya wala akhirah. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب يومئذ بينهم، لا أنساب، تنقطع النسب. Hata kama ndugu yako vipi, intaha يوم القيامة إذا نفخ في الصور لا أنساب بينهم يومئذ، خلاص nasaba hakuna, itabakia nasaba moja tu, ma idha kana ma'a akhik fillah, hii ndio itabakia. Ndio maana Allah akasema al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. قد تكون في الدنيا عندك خليل وصاحب وأخ فاضل ويشميana naye, kumbe ndani ya moyo huko ليس في الله، في المصلحة وفي أمور الدنيوية، فإذا انتهى انتهى، تفكيرها مجواني تena، لا حول ولا قوة إلا بالله. لكن الله قال إلا المتقين، يعني ولا لشكانا لله لأجل الله وإقامة تقوى الله. ها وتقوى أخلاء في الدنيا نا أخلاء في الآخرة. فإذا كان هذا الأمر قد أتعب عبد الله بن المبارك وأعياه، قال أعياني هذا الأمر الكثير، لا شك في زماننا أحرى وأولى وأصعب ألا نجد هذا، ويخشى أن يكون قد ارتحل، والله المستعان. وإن hata kiangalia huku nyoyo labda kumbakia ni magofu, takuna tena moyo, al-iyadhu billah. Fallah Allah ikhwan, hizi ndo mali au ndo turathi tulioachiwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam. Lidhalika awwal amr lamma dakhala al-Madina ايش فعل? Alifanya mambo mawili muhimu, mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, akha baina al-muhajirin wal ansar. Unzuru manzila ya ukhuwa, kwamba wewe na wewe sasa ndugu, na wewe na wewe mtashikana kilillah, mtagawanyana mambo yenu lillah. Faakha fulan wa fulan wa fulan wa fulan, muhajir na ansari, muhajir na ansari. Kwanza kujaribu kudhibiti ndani ya mji. Kisha akafanya jambo lingine muhimu, kudhibiti nje sasa, adui wa nje. Faal hadana alyahud alladhi fi حول المدينة، بنو قريظة، بنو النضير، بنو قينقاع، ذهب معهم ففعل صلح معهم، kuzuia adui wa nje. Kisha akapata nafasi sasa kujenga undugu huko ndani, akajenga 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 kule nje hawezi kuvamia, maana kuna mkataba amewekeana nao, wamkinga biidhnillah, wamkinga. Sasa alipomzuia adui akapata nafasi ya kujenga undugu mpaka akawa sawa sawa. Hata baadaye adui akija, al-umma wahida, al-umma wahida. Na hii ndio tulivyoambia, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. فالله الله. هذا الأمر، هذه الفائدة عظيمة من هذا Al-Imam min kalamihi rahimahullah rahmatan wasi'a, maalum yeye alikuwa ni mtu ghani kwa mkwasi, amepitia mengi, idhan ikamfanya ongea maneno. Hii ni maana usimshike mwenzako lil maslaha, la fa idha intahat al maslaha ad-dunyawiyya faqat intaha, la, kuwa na yeye fillah walillah waliajli llah, tansah, tatanasahun bainakum fi tanasuh wa fi tahadi wa fi tabadul alwud وفيه مذاكرة العلم بينكم والنصائح والتوجيهات في الأحزان في الأفراح. Huo ndio ndugu ambao kwamba tuliachiwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo sote tumekalifishwa sasa kwenda mbio kurudisha bila shaka. Hatukati tamaa tukasema sisi kwisha pia, la, ma naqnat min rahmatillah, lakini almu'min yatma wa yarju wa yuqawi nafsa, kujenga tena na kurudisha tena hii nyumba ambayo kwamba imebomoka. Maana imebomoka sasa nataka kujengwa upya, irudishwe, hususan kwanza na watoto wetu wajengeke lillah, an yatahabun fillah. Hii ndio sasa kila mtu apande kwenye moyo wa mtoto wake. Tuhibbu akhik fillah, la lana akhi bas fi an-nasab fi ad-dam faqat, la, كل مسلم أخوك في الله وتحب الخير له. هذا من الأخوة، katika zile afrad al-ukhuwa, min afrad al-ukhuwa an tuhibba al-khair له. Sio mtakie mwenzako mabaya, wewe jitakie mazuri. Utakuwa ni ndugu aina gani? Mbona sio ndugu ambao kwamba yataka sisi tuwe nao. Na wakiwa ndugu watu wawili wanaamiliana pia kwa adabu, bil adab. Idha ahbabta akhaka fillah anta tahtarimuhu wa yahtarimuk. Unaona sasa inakuja sasa husn al-khuluq baina yenu wal adab والتغافل بينكما والتحمل بعضكم بعض، هذا يتحمل هذا na هو يتحمل هذا، na ndio maisha kwa ajili ya Allah inaendelea. واضح؟ طيب نمشي سومي.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه Usul Al-Iman: باب معرفة الله عز وجل والإيمان به. وفيه: وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. متفق عليه.
نعم. ذكر الإمام محمد رحمه الله حديث أبي هريرة رضي الله عنه. هذا الحديث فيه عدة صفات الله، أظهرها وأبرزها صفة النزول، صفة النزول، وهي من الصفات الفعلية لله سبحانه وتعالى، ينزل متى شاء كيف شاء سبحانه وتعالى. وغالب أو أكثر صفات الله سبحانه وتعالى ترجع على صفتين، كل الصفات تقريبا قريب زوت من صفات الله ترجع على صفتين، القدرة والمشيئة. كثير من صفات الله أو أغلبهم يرجع بين هذه الصفتين. أصل لكن صفة بين القدرة، فينشأ منه صفات كثيرة، كل صفة ترجع إلى القدرة، ثم المشيئة، شاء ذلك شاء ذلك. طبعا وقبل ذلك العلم به، علم وشاء وفعل سبحانه وتعالى. لو تقول hapa ndo mzunguko sifa zote za Allah, العلم قبل ذلك، ثم صفة القدرة والمشيئة، فكل شيء بقدرته ومشيئته، أو كل فعل من أفعاله سبحانه وتعالى بمشيئته وقدره، وقادر سبحانه وتعالى، وشاء أن يفعل فعل. هي إنه مرجع صفات الله سبحانه وتعالى غالبها أو كلها. Sasa hapa ذكر صفة النزول، صفة النزول لله سبحانه وتعالى. النزول ni kushuka. Kila mmoja ajua nuzul maana yake ni kushuka, ni kushuka.
Wa sifatu an-nuzul yastalzim sifata al-ulu. Sifata an-nuzul yastalzim minhu annahu alim. Ndio akashuka. Kwa hiyo hii sifa yatuongoza kwenye sifa nyingine, huwa ulu Allah. Ulu Allah, kwa sababu aliye chini tayari ataambiwa ashuke. Ashuke ende wapi? Anayeshuka ni aliye juu. Fadalla kwanza ala anna Allah fi al-ulu al-mutlaq subhanahu. Ndio yeye sasa ashuke subhanahu wa ta'ala. Qala yanzil, asema alayhi wasallam yanzil, na anayeshuka huwa anayeshuka kutoka juu. Kwa dalla ala anna Mola wetu subhanahu wa ta'ala yuko juu fi jihat al-ulu, wa huwa al-ulu al-mutlaq lillahi subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu chini juu yake subhanahu wa ta'ala abadan. Kwa hivyo Mola wetu subhanahu wa ta'ala tumeambiwa na nani? Na mtume wetu. Kama kwenye hadithi ya Abi Huraira asema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla layla, anashuka kutoka juu, kutoka juu Allah subhanahu wa ta'ala kulla layla. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa kutoka juu, hashuki kutoka mbinguni. لأن السماوات مخلوقة مخلوقة، فهو ينزل من العلو لا من السماء، لا من السماء، السماء مخلوق، ينزل من العلو، anashuka kutoka juu, sio kutoka mbinguni, kutoka juu. هذا اللغة دقيق أدق من ذلك. من أهل البدع utafuta shubha kidogo uteleze kwenye mlima ya kushiki. هذا هو. فأهل العقيدة علماء سما ينبغي أن يعنوا كثيرا بالمصطلحات، hizi مصطلحات عقدية هذا مهم جدا. Ukizungumza i'tiqad teleza ndogo watakushika mubtada, mpaka ash'ari wala sufi, ايش تقول أنت قلتم كذا كذا كذا. فانتبهوا، علماء wanasema يجب وجوبا طالب العلم أن يضبط المصطلحات. ضبط المصطلحات العقدية من أهم الأمور kwenye علم العقيدة. Ukiteleza kwenye هذا المصطلح ومعناه ushamfungulia mlango mtu mushtabia kutia shubha. Sasa unaona sasa nyinyi msema hivi, mbona hapa msema hivi? يفتح هذا اللوازم، باب اللوازم الكثير الباطلة. طيب، kwa hivyo Allah anashuka kutoka fil uluwi, sio fi sama, fil ulu yani fawq, fil fawqiyya. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, min khawf, min fawqihim subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtume asema anashuka Allah subhanahu wa ta'ala kila leila, kila usiku, ila samai dunia, mpaka kwenye samahi ya ulimwengu, ila samai dunia. هذه الغاية، إلى السماء. واضح؟ طيب، سماء الدنيا هي tunaiona, nashuka paka hapo subhanahu wa ta'ala. حين يبقى، wakati sana ushuka, حين يبقى ثلث الليل الأخير au الآخر, panapobakia thuluth ya mwisho ya usiku. Haya sasa ukiniuliza mimi sasa vipi? Hakuna cha vipi. Hakuna cha vipi. Ni haramu kama kuuliza hivyo kwanza. La yajuz, la haram. Itakuwa sasa mpaka kwenye usiku huu, mbingu hii hapa duniani, samaa dunia. Kisha itakuwaje hako mbinguni? Itakuwaje? Hakuna cha itakuwaje kwenye sifatullah. Ni kila akisema ni huwa. Hakuna itakuwaje. Kwa sababu wewe ukifikiria hivyo mubashara, wewe akili yako waelekea kushuka kwa kiumbe. Wewe zungumza sasa, ukimsikia mtu ana hizi i'tiradat mara nyingi tayari ashafahamu kushuka kwa kiumbe. Kwamba lazima aweko hapa, lazima aweko pale. Wewe zungumzia kiumbe shekh. Kiumbe ndio ukiambiwa ameshuka hapa mpaka hapa, utasema mbona simuoni? Mbona yuko wapi? Hadha makhluq. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la ya'lamu kunha sifatihi illa hu. Abadan, ma haja. Na kila kitu kileta itiradha hapo mubashara sisi tutajua wewe wamfananisha na kiumbe. Almushabbih aliyaqulun كيف يدخل ولا يدخل. Sasa wakaanza kufanya bahth kwenye hao masai. طيب سماء الدنيا يدخل ولا ما يدخل؟ أين هو؟ أين كذا؟ أعوذ بالله، هذا كلام حرام بل بدعة، ما يجوز هذا السؤال. كما alivyosema Imam Malik rahimahullah, السؤال عنه بدعة. Na ndio maana subhanallah hii hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم Qalaha fi majma' min as-sahaba, wala hakuna hata sahaba mmoja alimwambia ya Rasulullah كيف sama dunya. Kunao basi hakuna hata sahaba mmoja, kwa sababu walikuwa washafahamu hapa sasa mtume hazungumzii nuzuli yetu kwamba nikishuka nikiambiwa niko paka hapa ndo lazima niweko pale. Yuwazungumzia nuzul ya ambaye kwamba nuzuli yake haieleweki. Naye nani? Al-Khaliq subhanahu wa ta'ala. Taelewa vipi nuzuli yake? Wazi غير واضح. Kwa hivyo hapa kinachotakikana we uitakidi ni jambo moja peke yake. Uitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kullu laila anashuka kutoka juu. Lazima uamini. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, na hakuna anayemjua Allah zaidi yake alayhi salatu wassalam, na yeye ndo alipewa kazi na Allah kufikisha kutoka yanayotoka kwake. Anayetufikishia nani? Ni mtume wetu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo sisi tuitakidi hivyo, anna rabbana yanzil kulla layla idha baqiya ath-thuluth al-akhir min al-layl. Jaa kwenye alfadhi zingine inda Ahmad ad-Darimi wa ghairi حين يبقى نصف الليل الآخر. روي نصف الليل وروي الليل، لكن أقوى الروايات وكثير من المحدثين رواية ambayo kwamba walichagua وأصحها ثلث الليل الآخر. ثلث الليل الآخر هذا آكدها وأهمها. Huu ndo wakati Allah zaidi aliochagua. Huna an-nuzul ablagh kuliko nisfu الليل. هنا النزول أبلغ وآكد. واضح؟ هذا هو المهم. Hii ndio lazima tuitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka. طيب، Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kila laila ikibakia thuluth ya mwisho usiku. Sawa? طيب، huna shay muhimu jiddan nataka ufahamu asije kupata mtu mubtadi' akakupotosha. Af'alu Allah subhanahu wa ta'ala, أفعال الله سبحانه وتعالى تقع مرة واحدة، مرة واحدة لا تختلف. فالنزول واحد فقط، ما تختلف، ما اختلف النزول. Hiyo wakati akishuka, wakati huo kwa kila mtu ni thuluthul layl kwake. Umeelewa? Huo wakati wa thuluthul layl ukishuka, ukifika yeye akashuka, akishuka itasadifu thuluthul layl ya ulimwengu mzima. Wazi غير واضح? Haniulize misa matale, kuna matale, kuna huyu kwake ni mchana, huyu kwake ni usiku. Hadha اللي عند الصوفية. Hii ndo yudandinun hawla hawa sunna, hawa mushabbiha haula yakuluna Allah yanzil كيف. Na kuna matale hapa, kuna mmoja asema hapa leo tuko saizi mchana, Amerika ni usiku. Kwani sisi tutafanya bahthi hapa kuangalia ulimwengu wakati vipi? Hatuangalii mambo hayo. Hao tumekuatia wewe. Sisi angalia sasa hapa nuzulullah. Akishuka ni thuluthul layl ya kila mtu, li'annahu nuzulun wahid la yatakarrar, wahid faqat. Na hiyo nuzul wahid yakhtalif بالنسبة للمخلوق للخالق. الاختلاف في المخلوقين. Kila mtu kifika thuluthul layl yake ajue thamma nuzul. Kila ardhi aliyoko kifika thuluthul layl ajue thamma nuzul, hunaka nuzul. Sasa niulize mimi, haingiliki akilini? Akili yako. Kwani wewe umeambiwa kila sifa ya Allah itakuingia akilini kwako? Hapana. Sasa wamekuja ahlul bid'a min al-ash'ariyya was-sufiyya qalu la hadha ma yumkin, na ndio maana wao wanapinga nuzulullah. Yanzilu rabbuna, wanasema yanzilu amruhu, wanasema inaushuka ni amri yake, si yeye. Ash'ariyya, Mu'tazila, ghairhum. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani thuluthul layl yetu kwingine ni asubuhi. Si ndio hoja yao? Sasa nyinyi mazungumza kiumbe, mazungumza aliyeumba. Kwani mtume aliposema hivi alikuwa hajui ulimwengu una matale? Alikuwa yajua yote hayo. Na kama alikuwa hajui Allah asingemjuza sasa hiyo, anamjulisha chochote. Akamwambia wewe umezungumza hivyo, lakini kwingine kuna matlai mengine. Lakini haya mambo ya jahil. Alladhina lam yuqaddiru Allah haqqa qadri, wallahi ndio sema maneno. Ma yaarifuna Allah. Hawa wanajua viumbe bwana, wanajua viumbe wakishuka, viumbe wakienda, viumbe wakienda huko. Hiyo ndio kitu wanaelewa.
Sasa kila akiambiwa kuhusu sifa ya Allah ya mwanzo fikiria kiumbe yuko vipi, kisha akaanza kugonganisha. Sasa lakini mbona hivi, mbona hakuna cha lawazim hapa? Hadha haram wallahi, ma yajuz, la yajuz hata kusema hii yalzam an yakuna an-nuzul 24 saa bas. أنا سمعت واحد في الصوتية يقول هذا، سبحان الله، وفي مسجد، ثم يضحك، يقول للناس كما استهزاء، يعني wanavyosema ahli sunna salaf kama istihzaa, yani angalia hawa mawahabi hawasemati sasa basi takuwa Mola wao hawa 24 saa yuko chini. A'udhu billah. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa washazoea kuabudu watu, wamezoea kuabudu mashehe zao viumbe. Sasa wanaona kila sifa ya Allah ni yule anayemwabudu yeye. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq wa sifatuhu anta ma ta'qiluhu. كيف أنت تعقل صفات الله سبحانه وتعالى؟ أبدا. Huu ni utovu wa adabu kabisa. Ni mtu kwamba hamjui ma qadaru Allah haqqa qadri, lakini mtu law qaddara Allah haqqa qadri wa arafa Allah haqqa al-ma'rifa, wallahi haulizi maswala. Na ndio maana masahaba wa mtume waliuliza, hawakuuliza wala hawakumwambia mtume basi hii ina maana 24 saa yatakuwa chini. Hadha billah. Kanu fuqaha salaf الصحابة رضي الله عنهم كانوا يفهمون مدارك الشريعة ومقاصد الشريعة ولغة الشريعة، walikuwa wanaelewa vizuri sana. Ndio maana suala kama hizi za shubha za bid'a walikuwa hawaulizi. Kwa hivyo hapa ujue kwamba an-nuzulu wahid wal ikhtilaf fi awqat al-makhluqin. Yalla kila mmoja angalie wakati wake, lakini anna Allah yanzil marra wahida wa hadhihi al-marra al-wahida tusadif thuluth al-layl kila ahad alladhi inda fi al-kawn. Sasa naambia mimi vipi keti sasa ufikirie mpaka ufe na utapata jibu. هذا لأن هذا الأمر لا تبلغه عقلك، عقل yako haiwezi kufika huko. Idhan tosheka na pale ulipo. Wazi غير واضح. Hadha kwa hiyo akija mtu wa shubha akikwambia haya, mwambie bana wewe nyinyi mzungumza wale waula wenu mnaoabudu ndio kwamba atakuwa chini masaa 24 ni hao, lakini sisi tumzungumzia Mola wetu Al-Khaliq, tuamini hivi. Na nyinyi sasa nendeni mkakae kwenye shaka zenu huko mpaka mchoke, asikuingize na wewe kwenye tabu akili. Nne, angalia akantumia akili yake. Ikiwa hivi sasa itakuwaje? Huku ni usiku, huku ni mchana. Kwani yule aliyozungumza haya hajui kuna usiku na mchana? Ajua kwamba ulimwengu mzima wakati si sawa, na akayasema haya. Na kama angalikuwa amekosea Allah angemrekebisha. Aje mtu sasa mwenye elimu atuambie hapa itakuwa hivi. Hapana. Sisi alhamdulillah aqida yetu tuchukua mahali fulani, kuna mahali tuchukua basi, tuchukui kwingine. Fi kitabillah, fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, خلاص. Ya mambo mengine hatufuati. Wazi غير واضح. Kwa ukimsikia mtu ana mambo hayo, jua huyo ni mushabbiha mubashara. Jua wazungumza na mtu mushabbiha, yushabbihu Allah bi khalqihi. Ndio maana kwamba sielewi nuzuli ya Allah maana yake vipi, itakuwaje? Hadhi lawazim batila wa haram, wala yajuz mtu yoyote kubahth kwenye mambo. Angalia qudratullah, Allah subhanahu wa ta'ala al'an duniani kila wakati, kam minan nas yarfa'una aydihim yad'una Allah kathir, kadhalik usiku na mchana Allah yuwaombwa. Hal shaghalahu Allah mas'alata fulan an fulan? Ha? Wala sam'uhu li fulan an fulan? Kwamba ati watu wote wanamuomba anchanganyikiwa hajui msikize nani? Iko hayujad hadha. Sasa watu wote wanaomba wakati mmoja na anawasikia wote kwa lugha yake yoyote na anamjibu, wala hachanganyikiwi. Ambaye sifa yake ni hii, waweza kumtia kwenye akili yako? Akili yako itakuwa mbovu hiyo. Hiyo akili si mzuri. Ikaangalia akili yako kama iko sawa. Sifa yake ni yasma fi anan wahid kull masmu' كل مسموع هذا يدعو huyo na haja hii, huyo na haja, wala hakorogeki wala hachanganyiki. وقت واحد. كم من الناس duniani wanaomba. الله أكبر. في المحشر وقت وحساب الله سبحانه وتعالى يحاسب الناس في لحظة ويكلم الناس مرة. Na kila hiyo mara kila mtu ataona anaongeleshwa yeye tu, kumbe kila mtu anaongeleshwa saa hiyo na Allah, kila ahad, na kila mmoja ajibu, wala shughulishwi na huyu wala huyu wala huyu wala huyu. هذا هو الحساب في المحشر، هو يسير عند الله. Ni kitu sahali kwake. Anazungumza mara Na kila mmoja anajibu na kila mmoja anamhesabu lahza, mpaka kila mtu atadhania anazungumzishwa yeye, mwingine anazungumzishwa, na kila mtu anazungumzishwa fi an wahid. لذلك قال علماء هذه القاعدة: ينبغي أن تعلموا أن أفعال الله مرة والاختلاف في المخلوقات. واضح غير واضح؟ هي عقيدة سليمة أمشيك هابا السلف الصالح، وهو منهج السلف الصالح في الصفات. أما hizi ishtibah shubha shubha wachana nazo, hizi ni shubha za ahlu dhalala, kukutia shaka wewe kuhusu Mola wako. Uanze kusema sasa itakuwaje, sasa itakuwaje? La, soma ufahamu. Wazi? Hivyo ndio sifa nuzul. Na nuzul maana yake ni kushuka, na kushuka kila mtu yuelewa, anayeshuka kutoka juu, namna anavyoshuka Allahu a'lam. Hapo tuweze kujua sasa, akili yetu haiwezi kufika. Wazi? Una je, mtu akiuliza swala hiyo نقول حرام، بدعة، ما يجوز، لم يقدر الله حق قدره سبحانه وتعالى. ثم قال الله بعد akishuka asema Mtume صلى الله عليه وسلم, Allah akisema haya maneno, انظروا لطف الله على عباده. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala كيف ينشر من نفحاته في هذه الليلة. قال: من يدعوني فأستجيب له. هذا عام، أي دعاء، أي دعاء يدخل فيه، سواء مسألة الدنيا، سواء مسألة آخرة، سواء دعاء اللي هو عبادة ولا ثناء، كل شيء أو طلب يدخل. من يدعوني، ni nani kwenye wakati kama huu wa thuluth ya mwisho usiku anayeniomba, faastajiba lah, nimjibu dua yake, ombi lake nimjibu. هذا ربك سبحانه. لذلك في هذا إثبات صفة الكلام لله، وأن الله سبحانه وتعالى يتكلم، وهذا يدل على أن الصفات تدل بعضها على بعض. صفة هي يكفهمisha nyingine, ya kuongoza kwenye nyingine. قوله من يدعوني هذا كلام تكلم بها الله سبحانه وتعالى، فدل على أن الله يتكلم. Mola wetu si bubu bwana, Mola wetu yuwazungumza, يتكلم بصوت وحرف. واضح؟ إنه حتى ألف قوام السنة الرد على من أنكر الحرف والصوت لقوام السنة الأصبهاني رحمه الله ذكر هذا، وكتب كتابا في الرد على الجهمية والمعتزلة الذين أنكروا الله سبحانه أن الله سبحانه وتعالى يتكلم. Sasa kwa sisi tuna Mola hasemi, tuna Mola tena? انظروا جهل هؤلاء. فألف هذا الكتاب الرد لمن أنكر الحرف والصوت، فرد عليهم وبين دليل zote za kuonesha Allah anazungumza subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ambaye hazungumzi ni aib, sio? Adamul kalam aib. Wazi? Kutozungumza ni aib. Wallah subhanahu wa ta'ala munazzahun 'anil aib wan naqs wad-dha'f. من يدعوني فأستجيب له. ومن صفات الله الإجابة، قال فأستجيب له، فمن صفات الله سبحانه وتعالى الإجابة، أنه يجيب، فمن صفاته صفة الإجابة، إجابة الدعوة من صفات الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يجيب لكل من دعاه، سواء مسلم ولا كافر ولا منافق ولا مشرك، إذا دعا الله وأخلص في ذلك الحال، moyo wake haukwenda kwa mwingine kipindi kile, ajaba Allah walau kana mushrik, لأن إجابة الدعوة من أفراد ربوبية الله على خلقه، ليس من ألوهيته، من أفراد ربوبيته. أفراد Allah ja'ala hadha kwamba kila mja wake anayemuomba kwa nia au kwa ikhlas kipindi kile atamjibu walau kan kafiran. لذلك ذكر في القرآن سبحانه وتعالى أنهم إذا ركبوا في الفلك هم مشركون دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم. Hii dalili kuonesha aliwajibu kuwajibu aliwajibu, لأنه قال فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون، وكرودي kwenye shirki yao. دل على أن وقت الدعاء كانوا مشركين، كانوا مشركين، لكن لما أخلصوا في ذلك الوقت kipindi kile tu walipoleta tauhid nafa'ahum Allah. انظروا فضل التوحيد. Lakini waliposhika kwenye bara wakakanyaga nchi kavu, idha hum Yushrikun, wamerudia shirki yao kama kawaida. Lakini hadha yadullu ala anna man akhlasa fi da'watihi kipindi kile yujibuhu Allah walau kan mushrik. فإذا أجاب دعوة المشرك فكيف أنت بالمسلم؟ كيف أنت؟ لذلك الله سبحانه وتعالى يقول أمن يجيب المضطر إذا دعاه. ما قال المضطر المسلم، المضطر yoyote mwenye idtirar, amesongeka na maisha, amesongeka na maradhi, amesongeka na shida yoyote, muttar, Allah yujibu, muslim wala kafir wala shay, hakuifunga na iman, lianna ijabata ad-da'wa min rububiyyati Allah ala khalqi, ni katika mambo Allah amejiwekea atawafanyia waja wake. Hadha hu wazi. طيب فاستجيب له من يسألني. Sasa hadha akhas السؤال أخص من الدعاء. دعاء نعم، سؤال يعني maana سؤال فلان. قال من يسألني يعني حاجته، ni nani anayeniomba haja zake za kidini za kidunia, haja yake yote nani anayeniomba? Kwa sababu almas'ala akhas min ad-du'a, du'a am. Man yas'aluni fa'u'tiya, ni nani anayeniomba haja nimpe ile haja yake. Mtu ana deni, amesongeka na deni, amesongeka na maisha, amesongeka na ufukara, amesongeka na maradhi, amesongeka na ibtila ya msiba, amefiliwa, amesongeka na chochote, yujibu Allah ويسلي قلبه، ويسلي قلبه ويرزقه الفرح ويذهب الحزن سبحانه وتعالى. Maana mtu anaweza kusema sasa tofauti gani man yad'uni, man yasalni, man yastaghfiruni? Zote si ni dua tu hizi. Zote ni dua, lakini ni dua khasa hizi na hii ni dua nyingine. Kila dua ina maana yake. Na hii ndio utajiri wa lugha ya Kiarabu, lugha tajiri ya kipekee. Hakuna lugha kama hii. Maana wahid yu'abbar bikalimat mukhtalifa, na kila maana ina khususia na kuliko nyingine. Kuna tofauti ndogo kwenye kila maana. Allah akbar. Hadhihi اللغة, لغة العرب. Man yad'uni fastajib lahu, man yas'aluni fa'u'tiya. Ni nani ambaye kwamba anayeniomba haja min alhajat nimpe haja zake, tampa. Angalia hapa, subhanallah, yani sio wewe uenda kulia, tayari mlango uko wazi na mwenyewe aliofungua mlango yuwakuita, njoo niombe nikupe. Subhanallah. Alafu mtu kama huyo au ambaye hali yake ni hii haombwi, si kazi hiyo. Na ndio maana Allah yomkasirikia ambaye hamuombi. Amekufungulia milango ya mbingu, yuwakuita njoo bwana niombe nikupe mja wangu. Wewe hutaki, patakwenda kuomba viumbe, shore yako. Ukidhalilishwa utajua mwenyewe. Ntabi ala nafsi. Almuwahhid almutawakkil ala Allah hufurahi sana kwanza akisikia hadithi kama hii, ni kitu mwanzo amempa furaha siku ile nzima. Kumbe kuna mambo kama haya. Yule aliyeniumba sasa yuaniita nimuombe, tena yuaniambia niombe nikupe. Allah akbar. Alladhi qaddara Allah haqa qadri. Hii wallahi haiwezi kuwa, haitampita kabisa, ma yanfiha abadan, hawezi kuachilia fursa hii kabisa. Law arafa Allah lakin wa arafa sifatihi. Sawa sawa, bas hadha huwa. Usiku mwenyewe anatenga thuluthi usiku wake ya kuzungumza na Mola wake. Hii haimpiti, lazim. Lianna arafa Allah, sasa ashamjua Mola wake sifa zake, na Allah amekuita na ukaitikia wakati huo, ukainuka, ukatawadha, ukachukua tahara, ukaswali au hukuswali, ukakaa ukamuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala haja zako, basi amekuahidi atakujibu, amekuahidi atakujibu. Bora kwa ikhlas lillah. Hadha huwa. Maana wakati huo hakuna anayesimama fil ghalib illa mukhlis. Maana watu wote lala, nani atakuona? Nani atakuona usiku wa giza? Hadha yadullu ala sidq fil iman wa anna hadha ar-rajul mukhlis lillah subhanahu wa ta'ala. Qama fil layl kama fi hadith Ibn Mas'ud, qama an nawmihi wa wita'ihi wa ahlihi fasalla. Allah sema qama an nawmihi wa wita'ihi wa ahlihi. Ameondoka usiku kitandani, amewacha wita. Wita ni kitanda laini kizuri, akiepuka na ahli yako analala pale ukamwepuka. Faqama fasalla. Tasawwar, huyu mtu imani yake kwa hali gani? Allah akbar. Swala ya mwisho, wa huwa akhas min as-su'al.
لأن المغفرة سؤال خاص، sio kila سؤال. المغفرة سؤال خاص وهو أفضلها، ndio maana ذكر أخيرا بعد العموم ذكر الخصوص، فدل على أن أولى hakuna jambo bora utaomba katika wakati huu isipokuwa nini? Maghfira. Ndio maana dhukira baada al-umum, dhukira baada al-umumat, fadalla ala anna al-maghfira wakati huu ndio a'zamu dua uombe, at-tauba wal-istighfar. Ndio maana wakati huu ni wakati mzuri wa kufanya istighfar. Wabil ashari hum yastaghfirun, Allah alipowasifu waja wake wale wema, qala wabil ashari, yani wakati wa sahar wadaku, wakati wa thuluth al-layl mwisho, yastaghfirun. Na ndio maana dhukira baada al-umum fadalla ala anna al-istighfar a'zamu mas'ala fi hadha al-waqt. Hakuna mas'ala bora utaomba wakati huu zaidi ya nini? Istighfar. Na istighfar ndio fath abwab al-khair kullu, يفتح الله عليك باب الخير الاستغفار. وفضائل الاستغفار كثيرة في الأحاديث وفي القرآن، kutaja fadhila za istighfar. Ndio akasema waman yastaghfiruni faaghfiru lahu, ni nani anayeniomba maghfira alafu na mimi nimsamehe. Fahadha fi hadha aidan radd ala as-sufiyya, في حديث رد كصوفية الخرافيون. الخرافيون يقولون، وهو نسمع لا حاجة لدعاء الله. هؤلاء الصوفية يقولون haina haja wala hakuna faida ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Qalu al-umuru muqaddara, mambo yashaandikwa خلاص. Ndio maana ulama wasema الصوفية جبرية في القدر، قدرية. الصوفية قدرية ينفون ويعتمدون على القدر، قدريون بهذا المعنى، يعتمدون على القدر، يقولون الكتاب موجود. ومن فرق القدرية hawa wenye kutegemea qadar, هذا من القدريون. Kuna wale النفاة, kuna na hawa wengine غلو في الإجباء في الإثبات، wote قدرية. Kuna wengine يتكلون أو غلو في الإرجاء، يتكلون على القدر ولا hawafanyi chochote. مثلا يقولون لا حاجة إلى الدعاء، haina haja ya kuomba chochote, twende tu maisha itembee, tuende tu, waomba nini na kila kitu ishaandikwa. Juhala, ما علموا أن الله لما كتب الأمور كتب بأسبابها، وكتب أن هذا الرجل سيدعو ويعطي، هذا سبب، أليس كذلك؟ Sisi tunasema hivyo أهل السنة ومذهب السلف الصالح أن الله كتب المقادير بأسبابها. Si kwamba imeandikwa wewe utajibiwa dua uombe usiombe. Hadha jahl wa tanaqud. Vipi Allah kujibu dua wewe uombe usimuombe? Kif? Anta ma da'awta Allah. Idhan kwanza amekuandikia utamuomba ndio akujibu. Kataba Allah hadha kulla. Sasa wao wakagonganisha qadar hapa. Wanasema la haja ila dua, wewe nenda tu. La shakka anna hadha haqiqatul jahl ولم يقدر الله حق قدره. ها watu hata hamjui Allah, ما عرف الله في الحقيقة. وهذا الحديث فائدة عظيمة، أنه ينبغي للعبد أن يتعرض لنفحات الله في هذا الوقت الثلث الليل، ولا يجوز له البتة أصلا، لا يجوز، والله هذا عيب، ما يجوز وما ينبغي. من صفات كمال المؤمن، من صفات كمال المؤمن ينبغي ويتأكد تأكدا عظيما أن يكلم الله في هذا الوقت. كيف الله سبحانه وتعالى ينادينا wakati kama huu, amejiaridhia kwetu, yuatuita njooni njooni, kisha mtu amelala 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 mpaka jua limetoka. Ajib. Hii ni qillatu raghba fil khair wa dha'f al iman, bal si katika awsaf za ahli al iman aslan. Allah lamma wasafa al mu'minin, chunguza aya kadhaa, wasafahum bil ibada fi hadha al waqt, ulamauhum wa ghair ulamauhum, hata wale ambao wana elimu. أما العلماء خلاص، هذا شيء حتما، هذا من صفات أهل العلم الخلص الصادقين. Hivyo vipi Allah yuwakuita man yasalu, yuwasema yuwaita, niombeni, inukeni mniombe, unikione wewe unalala, yukula ma ta'arrad, hujiaridhi zile nafahati Allah, kisha yakula mimi sijasamehewa. Kaifa hujasamehewa? Na wewe msamaha watolewa, wewe unalala.
Ni kama ule battal sema Ibn al-Qayyim rahimahullah, هو نام بعد الفجر، نام ثم استيقظ في الضحى يقول لم أجد الرزق، لم أجد الرزق. والنبي صلى الله عليه وسلم قال بورك لهذه الأمة في بكورها، هو نائم. قال ابن القيم وقت نزول الأرزاق وقسم الأرزاق والبركة فيه نائم، ثم استيقظ في النار قال أنا ما وجدت شيء. هذا من السفلة، يسمون السفلة البطالين، hawafuati أسباب اللي خلقها الله. وهذا منهج خطير، واليوم يanza kuingia عند بعض الناس كثير، يعتمد يتساهلون بالأسباب، يقولون خلاص إن قدر لي كذا، لا هذا ما يجوز. هذا na mtu akifanya hivyo هذا من القدرية، من فرق القدرية والعياذ بالله. Kwa hivyo هذا الوقت وقت مهم جدا wewe kuzungumza na Allah. Angalia mwanadamu toka uamke kwenda mbio tu. Sasa hiyo ukitoka hapa, tukitoka hapa, kila mmoja atakwenda kwa dawamu zake, atakwenda kwa ashaghal zake duniawia. Hukukatazwa kisheria, endea masalih yako duniawia, shughuli hina, shughuli hina, shughuli hina, shughuli hina. Hadha wazi wala ba'sa bidhalik. Itakuja wakati wa ibada utasali, sio swali dhuhur, utasali asr, يمشي الوقت. فتأتي الليل. قبل ذلك في الليل في البيت hakuna faragha. Hata ukataka wewe kuzungumza na Allah wakati fulani au kusoma Qur'an au kusali, قد لا تجد سكينة في البيت، خصوصا الذي عنده أولاد وعنده مشاغل وعنده زوجة، mara shaitwa huku, mara shatuma huku, mara ambaye kuna mtu ambisha kungojea, mara kadha, ما عندك تمكن، فلن تجد فراغا إلا في وقت واحد وهو الليل. Na tena si mwanzo, akhiruha. Hapa ni wakati istahkama an-naum kul ahad, usingizi ule kilele cha usingizi watu. Sasa wewe inuka hapa, nani atakusumbua wakati huu? Hakuna atakayekusumbua. Huu ni wakati hawasimami isipokuwa wa kweli. Mimi niliwaambia sisi mdomo nyingi tutazungumza mengi kuru kuru saa zote, lakini ikija kwenye matendo tutahesabu hapa 100, tukipata mmoja sema alhamdulillah. Wallahi na mimi nazungumza hivi na kila mmoja tujijua hali zetu, kila mtu yaarifu nafsa tunavyofanya sisi nyumbani usiku. Kila hadi yaarif كيف يفعل. ضعف وعجز. Sasa watu mato ya watu nje hawakuoni, utafanya utakalo, sio la. Almu'min as-sadiq alladhi thabata fi hadha alwaqt wa ta'arrada lillah, na hizi adhiya akaomba wakati huo, au ndo mkweli. وهذا هو المنهج السلفي اللي نحن نريد. ما هو sisi saa zote huzungumza turopoko mingi, lazima jamaa, هذا المنهج منهج عظيم جدا، يحتاج أعمال نصدقها، لابد، وإلا tusipokuwa hivyo tutakuwa tofauti gani sisi na mubtadi'a اللي يقولون ما يفعلون. Lazima tenga wallahi wala nisfu saa, ona ile nusu saa wewe utaidharau, lakini hii nusu saa wewe zungumza na Mola wako, zungumze na kiumbe wala nusu saa. Jamaa, nusu saa ni nyingi kiasi gani kumpa Mola wako kuzungumza na? Tuseme siwezi, yalla thuluth al-layl min al-layl, ya akhi nisfu saa kabla tulu' al-fajr, nusu saa ka omba maghfira, muombe Mola wako hizi dua muombe. Lakini ikiwa sio hivyo basi na mdomo pia nitie zipo, sio kuzungumza sana kururu, alafu mimi mwenyewe kia sina kitu. Wallahi hadha utakuwa jicheka nafsi yako, na pale unaozungumza tadhhak ala nafsi, wallahu ya'lamuk, anakujua Allah subhanahu wa ta'ala, anajua unaoyafanya vile, walala mpaka pengine na kuamshwa na mudhini, mudhini umeamka. Almu'min ma yafalaka abadan, lazim yakun waqt, sisi tutenge awqat. Mimi simkusudi mtu bana, sote kila mmoja ana dhaifu, sote tupande tuko nayo. Kwa nini? Angalia matendo yetu utaona, utajua mtu hana khabia na Mola wake usiku. Ambaye ako na khabia na Mola wake usiku fi sir baina baina Allah, uweze niambia mchana atakuwa hivi. تغير، لازم يكون رجل وقور، عنده سلوك، عنده هيبة، عنده نضارة، الإيمان عنده. Kwa hiyo haya mambo hayapatikani jamaa bure hivi. Mola wetu atuita tuende tufanye, tutenge wakati walau qalil, hatta najid nafahat Allah wa rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni asl asil, haifai. كل رجل سني سلفي ينبغي أن يقوم من الليل ولو نصف ساعة جماعة، يجب هذا، ما يصلح. Ndio sisemi ni fardh, Lakini min aham sifat almu'min alkhalis. Na fi ahadith kathira fi hadha, ahadith kathira fi hadha wa ahdath fi عند السلف الصالح، نماذج تتعجب kwenye maisha ya salaf الصالح في هذا. Sasa sisi tukisema nahnu nattabi manhaj salaf الصالح, alafu kwa nini matendo kama haya hatuna? Na salafu wetu wallahi ukiwasoma wote tarjama zao, ukisoma qiyam laila zao utashtuka, wallahi utashangaa. Mwenye raka sijui ngapi, mwenye kuswali kwa masaa fulani. Ukisoma saa nyingine zitaraja wallahi utasikia haya. Wasema kweli sisi jamaa tufuata imani kweli ama tucheza shere nafsi zetu? Falisan yasduq ma Allah. Kwa nini usikie uzito? Haujakuwa mkweli na Allah. Ukiwa mkweli na Mola wako, wallahi atakuamsha hiyo saa na atakujalia katika mwenye kusali na kuzungumza naye. Usduq tu ma Allah, yaftah lak hadha albab. طيب tukome hapa hii hadithi inshallah, naktafi bihadha القدر إن شاء الله.